Ni uongozi ambao upo karibu zaidi na wananchi, ni serikali ambayo inafanya kazi karibu zaidi na wananchi, ni msaada wa serikali kuu, ni kiunganisho kati ya serikali kuu na wananchi. Mipango kazi mingi ya maendeleo ya taifa letu huwa inaanzishwa na kuchakatwa katika hatua hii ya serikali za mitaa, na hasa hawa viongozi ambao tunaenda kuwachagua katika uchaguzi ambao unatarajia kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu. Kuna changamoto nyingi, kuna malalamiko mengi na kuna kero nyingi zimeshindwa kutatuliwa kwa sababu ya uwezo na aina ya viongozi hawa. Niwaombe na niwasihi, niwasisitize. Kwanza moja, wale wenye sifa ya kushiriki kama wagombea katika nafasi hii wajitokeze kwa wingi. Mbili, wote ambao wenye sifa ya kujiandikisha na kupiga kura tujitokeze kwa wingi ili tuende tukaunde uongozi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, ba'udhu billahi minash shaitani rrajim, atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulul amri minkum. Mtiini Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale ambao ni viongozi wetu. Sasa baadhi ya mashekhe wametuambia aya hii wa ulul amri minkum ni kwamba wale ambao viongozi miongoni mwetu. Miongoni mwetu wapo waliotafsiri kwamba ni katika sisi, yani yawe kiongozi lakini katika Waislamu. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Na mtu ukimwambia kuna kiongozi tofauti na Muislamu anakuongoza au anatoa jambo fulani hawezi kukuelewa. Lakini tafsiri ya pili, minkum ni wale ambao sisi tumekusudia wawe viongozi wetu, tumeshiriki kwenye kuwapata, sisi ni miongoni mwao. Na hii ndio inaonekana ina nguvu zaidi, kwa sababu tunaambiwa kila wanapopatikana watu wawili basi mmoja awe kiongozi, na hapa haijasema watu hao wawili wawe wa dini gani. Mkishakuwa wawili watatu, lazima apatikane kiongozi. Na msingi wa Uislamu ni lazima apatikane mtu wa kutoa maamuzi au awe ni kiongozi wa kuongoza wengine. Sasa tukiacha watu ambao hawana sifa na sisi tupo ndani ya hao watu, au watu ambao hawana sifa watafanya maamuzi ambao sisi wote tunatakiwa tuyatekeleze, na ikiwa maamuzi hayo ni mabaya, basi sisi sote tutalazimika kuyatekeleza maamuzi ambao sisi ambao tunaona kabisa ni mabaya, lakini hatujashiriki kwa kutengeneza watu ambao ni wazuri, ambao watafanya maamuzi mazuri yenye mustakabali wa maendeleo yetu. Nitatoa mfano. Wenye viti wa vijiji na vitongoji watahusika katika kupanga mipango ya ardhi ya vijiji na vitongoji. Ikifikia baada ya muda mji umekuwa, mnahitaji sehemu hiyo muwe na shule, mnahitaji sehemu hiyo muwe na viwanja vya nyumba za ibada, lakini viongozi wenu ndio walishiriki kwenye kuuza maeneo hayo. Yaani inafikia kipindi kwamba mji ushaendelea, ushakuwa, lakini maeneo yote wale mliowachagua wameshayauza. Mnabidi sasa mkae misikitini, mkae makanisani, muanze sasa kufikiria na kuchangishana sadaka za kununua viwanja vingine, wakati serikali yenu ya kijiji ambao nyinyi ndio wenyewe na wenye kupanga masharti, na nyinyi ndio watu wakiwajia wanawaomba ardhi, na mnakaa kwenye vikao mnaidhinisha kwa masharti mnayowekea wao, baadaye wale watu wanakuja kuwauzia nyinyi kwa sababu ya mambo mbalimbali. Huo ni mfano wa kwanza. Lakini mfano wa pili ni zile kero mbalimbali ambazo zinatengenezwa kutokana na kuweka viongozi ambao sio waaminifu. Viongozi wanauza maeneo, lakini anaweza akauza eneo moja kwa watu watatu. Migogoro ya ardhi haiishi na migongano mingine. Kwa hiyo badala ya kuweka uongozi ambao utatatua changamoto na kero, wale viongozi ndio wanakuwa ni sababu ya kuleta changamoto na kero, lakini sababu ni sisi ambao tunaenda kuwachagua. Kwa hiyo huwezi kutenganisha maisha yetu na huu uongozi ambao tunaenda kufanyia kazi. Ushauri wangu ni kwamba jambo hili ni la kwetu sote, lazima tuende tukashirikiane. Wale watu ambao wenye sifa waende wakachukue fomu, na sisi ambao tuna sifa za kujiandikisha tujiandikishe, twende tukachague viongozi wenye sifa ili tutengeneze uongozi imara madhubuti ambao utakaoshirikiana na serikali kuu na serikali ya halmashauri ya wilaya ya Mafia Katika kuwaletea maendeleo na katika kutatua kero na changamoto mbalimbali.